Na mtazamaji, karibu tena katika Sema na Citizen. Kama unavyoona bado tuko katika eneo hili la Runda Car Care Center, eneo mkabala tuna mtaa wa kifahari wa Runda. Hivi sasa tuko ndani ya karakana moja, kama unavyoona shughuli zinaendelea tu za ukarabati wa magari. Nafikiri kwa kiwango kikubwa sehemu kama hizi hutumika katika kukarabati magari ambayo ni makuu ama magari yaliyotumika. Na hivi sasa naungana naye mkurugenzi wa sehemu hii anayefahamika kama Bwana Joel Gichohi. Nafikiri sehemu kama hii moja ya wewe kuitengeza ama kuianzisha ilikuwa kukidhi mahitaji ya watu ambao wananunua magari yaliyotumika kutoka nje, kwa sababu mengi huja pengine yana kasoro fulani. Kwa hivyo ukaona kwamba kuna utashi na magari mengi ambayo yanatokea sehemu hizi ambapo watu wanauza magari kama haya huja hapa. Je, sheria kama hii ya magari ya miaka 5 ikiwa itapunguza idadi ya watu wanaonunua magari, itakuwa na athari kwako wewe moja kwa moja katika sehemu kama hii ambayo umeajiri watu pengine?
Asante Nimrod. Kusema ukweli, hii workshop tulifungua sababu ya hiyo magari ya kutoka nje. Sababu kitu ya kwanza, gari ikitoka Japan ni gari ambayo imetumika. Kuko standards ambaye Kenya inataka hizo standards. Gari tunaanza ikiingia, kabla iende showroom inaangaliwa alignment, kama ni mguu, size za mguu zinabadilishwa ku increase height, na mambo kama hao. Miguu tunabadilisha shock absorber lazima tuweke za Kenya. So hii garage tulifungua kwa sababu ya hiyo magari. Sasa kama sasa hivi hii ni alignment center.
No. No.
Gari ikitoka kule lazima ifanywe alignment, iangaliwe bushes kama iko juu, tofauti na gari mpya.
Tofauti na gari mpya zile ambazo zimekuwa locally assembled.
Kwa hivyo sasa ukiangalia kama hii pengine nafasi peke yake imeandika karibu watu 8.
Naam. Naam. Naam.
Yes.
Watu wanane.
One kwa sehemu peke yake.
Je, moja kwa moja sehemu ambayo unauzia magari ambayo yametumika na pia wenzako ambao wako katika barabara hii, maanake ni wengi katika sehemu hii iliyoko Runda, ikiwa idadi ya wale wateja wanaonunua magari yaliyotumika itapungua, je, unahisi kwamba siku moja miaka ya baadaye kwamba karakana hii itakuwa pengine haina uhai, hasa ikizingatiwa kwamba mwaka 2024 inawezekana kwamba sheria itakuwa imebadilika zaidi kwamba hakuna tena kuingiza magari ambayo yametumika,
Yes. Yeah. Kwa ukweli hiyo itafanyika na watu wengi watakosa ajira, sababu gari mpya, ukiangalia gari mpya by the time inaanza kwa pengine spares, mashida kidogo kidogo, matatizo, itachukua muda.
kupata matatizo. Naam, naam.
Tunasema habari ya Village Polytechnics, tunasema habari ya hii mambo yote, watu wanatoka Kenya Polytechnic. Hii watu yote wanataka ajira, na hii ajira kwa gari mpya, tuseme sasa kama zile gari tunauza mpya Isuzu, hiyo gari sababu ya vile imeundwa itachukua service, kama ni service inaenda kwa dealer peke yake, lakini hizi magari za toka Japan ikiingia iko na mambo mingi sana ya kufanya. Nimesema kitu kama alignment, brake pads na kadhalika. So a lot.
Ambayo pia inakusaidia kwa kiwango kingine kwa kuleta hata vipuri ama spare parts.
Yes.
Nafikiri tuweza kuita inaleta
Ukiangalia kama hapa sasa tuko na duka ya spare huku ndani.
naam, naam.
Hii spare yote inakuja sababu ya hizi magari.
Naam.
Isitoshe uangalie watu kama Shamas, watu ambao wameandika watu wengi wana contribute kwa kuuza hizi spare za hizi magari,
Kwa sababu ya kuuza vipuri na kadhalika. Naam. Naam.
itawadhuru sana.
Naam.
So kwa hivyo mimi naweza omba kwanza tufikirie zaidi kabla hii sheria kuwa implemented.
Kwa mtazamo wako, najua wenye kuingiza magari, nyinyi mkiwa washikadau, mna matamanio kwamba sheria hii angalau ichunguzwe upya, ikaguliwe upya, isikizwe na kuzungumziwa upya. Je, matamanio hasa maanake najua leo kwamba kuna mkutano ambao ulikuwa unaendelea kati ya washikadau, mazungumzo ni yapi kwamba sheria isitumike sasa ama ilegezwe kidogo kiasi kwamba watu kama nyinyi muweze kujua hali halisi itakavyokuwa miaka ya baadaye?
Yeah. Sasa ilegezwe kidogo, lakini pia ile kitu mimi naweza sema ni kwamba hizo magari tukitoka nje na miaka 8, hilo gari ni kama mpya. Ukifanya gari miaka 5 ni sawa, lakini tafadhali pia uangalie duty. Isiwe kama Probox kama hii sasa.
Naam.
Kuleta hii gari ni 680,000 wakati huu. Ukisema hii gari ije ikiwa ya miaka 5 mwezi ujao, hiyo gari itagharimu mtu 1.4 million.
Ambapo ni mwezi ujao, naam, miaka 5. Naam.
Hii gari ndio inatumiwa na kila mtu.
Kusafirisha abiria, kusafirisha mizigo.
Unasafirisha nini, mizigo, abiria, kila kitu.
Naam. Naam.
Hata kama ni maofisini inatumika.
Naam.
Sasa utaona itadhuru Wakenya wengi.
Naam. Wewe kama wafanyi biashara wengine, mumejenga maeneo mengi tu mnapopata nafasi za kujenga na kadhalika. Tumezungumzia hapo awali kwamba baadhi ya magari mengi yanayotoka, kwa mfano uchukulia kutoka Mombasa, mengine yameketi Japan katika sehemu yenye joto, bahari na kadhalika, kuna mchanga ambao saa nyingine utatiza gari na vile vile inahitaji kupakwa rangi, kuoshwa na hata kutengenezwa kwa kuwa nyingine zimekwangurika na kadhalika. Zungumzia athari ya Vituo ambavyo mmetengeza kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya watu ambao wamenunua magari haya madogo.
Sasa tuseme gari kitoka Japan imekuja na meli, iko na ile chumvi chumvi chini yake na kadhalika. Sasa unapata uko na watu umeajiri. Kitu kama hii ni ya kufanya underwash.
Naam.
Hiyo gari ikitoka inapigwa chini, chumvi inatoka. Ikishatoka hapo kama imekuwa na mabonde mabonde inapelekwa kwa workshop, inarekebishwa.
Naam. Naam.
Hiyo ni ajira.
Naam.
Kama car wash kama hii sasa tumeandika watu zaidi ya 20.
Naam. Naam.
Gari ikija inaoshwa, saa ingine tunatoa viti.
Naam. Naam. Naam.
Gari kama hili
Naam.
unapata kama hii sasa imeoshwa.
Kama hili ambalo linaoshwa sasa hivi. Hili ni gari, mtu asifikirie ni gari jipya kabisa, ni gari ambalo limeshatumika.
Yeah.
Lina kama miaka mingapi?
Lishatumika. Hii gari iko na miaka 8.
Miaka 8.
Yes.
Na liko namna hii.
Iko namna hii. Sasa hii gari sasa ikija
Mmelisafisha namna hii. Limegharimu pesa ngapi na litagharimu pesa ngapi ikiwa ni mwezi Juni?
ikuwa ni mwezi Juni, sasa hii gari huwezi nunua, itakuwa kitu kama milioni 3.5.
Naam.
Yes.
Bila shaka na una maeneo mengi tu umeyaweka hapa kufurahisha wateja wako na kadhalika. Kwa kumalizia tu, je, unahisi kwamba miaka ijayo itakuwa vigumu wewe pamoja na wafanyi biashara wengine kama hawa kuweza kuwa na maeneo kama haya kutokana tu na kuathirika kwa sheria ya magari, sheria moja tu?
Yes, kweli kutakuwa kungumu. Sababu hii watu yote unaona hapa hawawezi, watapoteza kazi zao. Watu kama sisi tumeinvest huko na branch wapi na wapi na wapi, hiyo mambo yote itaisha. Sababu sasa kama ile magari tunauza mpya, unapata umeandika salesman kama watano. Lakini nafasi kama hii, sababu mpaka panel beating, hilo ma scratch zinakuja, unapata umeandika watu kama 50, 70.
Naam. Naam, Bwana Joel, asante sana. Nafikiri kutokana na muda tu, pengine nieleze tu maeneo kama haya huwa yamewekwa mengi tu, utakutana nayo hapa jijini Nairobi, yana sehemu za burudani, kwa kuwa wengi wanaokuja hapa kuoshewa magari, kutunziwa magari, kubadilishiwa magurudumu, wanapewa nafasi hizi za kuburudika na kadhalika. Lakini hofu ni kuwa kwa wafanyi biashara kama hawa, sheria hii moja tu ambayo inahusiana na kurekebisha magari miaka yatakayokuwa yanaingia humu nchini, ni kwamba biashara kama hizi pia huenda zikaathirika katika miaka ijayo. Kwa hivyo ndio hali ilivyo, mazungumzo mengi tu wengi wako nayo kwa hivi sasa. Kwa hivyo ni sekta ambayo huenda ikaathiri wengi tu kama tulivyozungumza hapo awali, pamoja na wadau wengi tu. Lakini mtazamaji, tunasema shukrani kwa kuchangia mada yetu ya leo, kwa kutazama na kadhalika. Bila shaka tutakuwa tunakujuza mengi tu mapana na marefu kuhusiana na sheria hii mpya jinsi itakavyokuwa ikiathiri watu wengi. Mimi naitwa Nimrod Taabu, kwa niaba ya mwenzangu Rashid Abdalla na wengine wote waliochangia, nasema asante sana kwa kutazama Sema na Citizen siku ya leo. Rashid Abdalla atakuwa anarejea na taarifa zaidi kuhusiana na taarifa kuu kutoka maeneo tofauti. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo yetu ya leo, ikiwa ni pamoja mtayarishi wetu Bwana Malik, tunasema asante kutoka mtaa huu wa Runda, hususan eneo hili la Runda Car Care Center.